Mimi na swali kwa Masalanga.
No.
Nadhani watu wanasema ukiwa kwenye form ni kipindi ambacho unapaswa ukitumie vizuri.
No.
Kuna nyakati ulikuwa na kiwango bora sana Dodoma Jiji. Inawezekana ile mechi ambayo mlipoteza magoli 4-0 dhidi ya Yanga inaweza kuwa mechi yako bora kweli kweli.
Ndio. Ndio. Sana.
Mechi ilikuwa kati ya wewe na Mayele, sio nakumbuka vizuri. Ilikuwa bato moja kali sana.
Jamaa anasema anambania Mayele huyu.
Yes, anambania sana Mayele. Na ile mechi ilichezwa kwenye mkesha wa kuamkia mwaka mpya kama nitakuwa nakumbuka tarehe 31.
Okay, ndio. 31.
Yes, ile mechi mwezi wa 12 ilichezwa. Baada ya pale ukaenda Ruvu Shooting. Na EF walikununua kutoka Ruvu Shooting sababu ulikuwa una mkataba na Ruvu Shooting.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna kitu kinasadikika kwamba wachezaji wengi kutokuwa na mawakala ambao wanawasimamia vizuri ni sababu ya wao mikataba yao kupindishwa kama hivi, kuvunjwa. Ni miongoni mwa sababu ambayo inapelekea hata tunaona hizi mtu kasaini huku na huku. Ama mnakuwa mna changamoto gani wachezaji mikataba yenu kuvunjwa kama hivi, kuzungushwa, lakini pia wachezaji wengi kuwa wanasaini kwenye timu mbili kwa wakati mmoja?
Mimi leo acha niwe mkweli. Kwanza kwa kila mtu asikie. Na ambaye hajui basi ajue. Mchezaji yoyote hakiwa kwenye form ana perform vizuri, mtu wa kwanza kabisa kumfanya yeye aendelee kuperform ni mwalimu.
Sasa.
Mimi nilikuwa kwenye perform nzuri, kila mmoja alikuwa anasema, hata mimi mwenyewe nilikuwa najiona, kwa sababu cha kwanza kuna vitu ambavyo nilivyokuwa navifanya mwanzoni nilikuwa sina. Sasa nazifanya vipi? Mtu anakuja anasema golikipa huyu simuhitaji.
Pamoja na kiwango chake.
Upo kwenye fomu yani.
Kwenye fomu, alafu anakuambia golikipa huyu simuhitaji. Wewe una perform vipi?
Aha.
Yani inakata kabisa yani.
Kwa hiyo hata hiyo kwenda Ruvu yenyewe mimi niliforce.
Ah?
Yaani ujue, yani tuseme tu kwamba mpira wetu wa Tanzania una mambo mengi ambayo yako nyuma.
Nyuma ya pazia huko.
Kwa hiyo sisi wengine haturuhusiwi kuyazungumza sana kwa sababu sisi tuko kwenye hiyo career. Kwa hiyo nikisema kwamba tuzungumze yote, takuja kuingia ugomvi na watu, ndio kama nilivyokuambia tu, huwezi kujua tunakutana nao wapi.
Yes.
Kwa hiyo mpaka naenda Ruvu, yani kuna nguvu kubwa itumika. Mimi Ruvu kanisajili mtu ambaye hajui hata mpira. Yaani mtu ambaye hajui mpira ndo kanipeleka Ruvu. Kaambia bana, msajilini huyu Masalanga. Hamjui amba. Kwani Dodoma wamemwacha? Yaani mtu anauliza, Dodoma walimwacha?
Wanajiuliza wamemwachaje?
Yaani mtu
Wamemwachaje yani?
Wamemwachaje?
na kipindi hicho unajiona upo kwenye fomu nzuri, unaona mtu aangalie afuatilie.
Ujue afu ujue mtu unaonekana uko kwenye fomu afu unaachwa.
Inakuwaje hapa?
Aibu hata wewe mwenyewe unajiuliza, huyu kafanya nini? Au tabia yake, yani maswali yanakuwa mengi. Kwa hiyo maswali yalikuwa mengi kwa wale jamaa wa Ruvu. Hadi mimi nimefika ofisini pale Ruvu, yule kiongozi anaitwa Hasani. Ni yeye ndo ni kiongozi, yani tuseme yeye ndo kama katibu mkuu. Yani yeye ndo anashughulika vitu. Maana tulikaa naye karibu dakika 20.
Mnaongea, mnaulizana.
Yani tunaongea kuhusu timu iliyotoka. Wewe umekuachaje? Hivi. Lakini mimi nilijua nijibu kama ilivyokuwa inapaswa. Kwamba ameniacha kutokana labda mwalimu hakuwa chaguo la kwanza ni mimi. Alikuwa anachagua mwingine. Lakini nakumbuka tuliachwa magolikipa wawili, namba 1 namba 2. Akabaki namba 3 kwenye timu ambayo nimetoka. Ili kwenda Ruvu. Akabaki namba 3. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nasema, lakini Dodoma ni kwangu na ni kwetu. Na timu nimeipandisha mimi mwenyewe. Kwa hiyo labda mwalimu amekuja, una huyu hawezi kutufaa tena, tumchukue mwingine. Ndio riziki inavyokuwa hivyo. Riziki yangu ilikuwa imeishaisha Dodoma.
Ungeendelea
Kwa
Oh,
kuforce pengine ungeishia benchi tu.
aha.
na sio tu kuisha, na tungeendelea kuweka uhasama na viongozi.
Na inawezekana biashara ambayo uliifanya Ruvu kwenda EF kwa kiasi chako ni biashara bora kweli kweli kwenye maisha
Ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri.
Yaani kwenye maisha yangu.
yake ya mpira.
Kwa sababu unajua uligeuka gumzo. Kwa tukikaa hapa kila siku huwa
Geuka,
Ni kweli.
tunakuongea wewe tu.
inawezekana ilikuwa biashara bora zaidi kwenye maisha yako ya mpira.
Kwa sababu hata nakumbuka mechi ya kwanza ya Ruvu ni mechi ambayo kila mtu aliongea. Na mimi na kuna kiongozi mkubwa kabisa alinipigia simu, mkubwa katika nchi hii alinipigia, na mimi namba yake sinaga. Alinipigia akaniambia, wewe umeondokaje Dodoma? Nikamuuliza kwanza nikamuuliza, nikamuuliza mimi nikamuuliza naongea na nani?
Anakuuliza yani, ameshangazwa.
Akajitambulisha, nikamwambia bwana pale nimeondoka kwa sababu riziki yangu ilikuwa imeishaisha. Nilimjibu hivi kama ninavyowajibu nyinyi kwamba riziki yangu ilikuwa imeishaisha. Kwa hiyo nimeondoka kwa sababu riziki ilikuwa imeisha.
Basi akaambia umeperform vizuri sana. Nakumbuka mechi ya kwanza na ilikuwa ndio na mechi na EF.
Na EF.
Tunashinda goli moja. Hakuna mtu aliyeamini kama tutaweza kushinda pale EF goli moja. Kwa hiyo nahisi ndio mechi ambayo hata bosi wa EF akasema huyu namhitaji. Lakini nakumbuka mechi nyingine zote nilizofanya nilifanya vizuri wakati niko Ruvu, japo timu ilikuwa inaenda kwenye nani, lakini nilikuwa nafanya vizuri sana. Kwa sababu nilikuwa nafanya, lakini